Bando ashindwa kuvumilia vitu alivyofanyiwa na Ibraah. Msanii Bando TZ ameonyeshwa kuumizwa na mambo aliyofanyiwa na msanii mwenzake Ibraah licha ya kufanya kazi pamoja ambayo inajulikana Oya We iliyotoka wiki kadhaa zilizopita. Bando amelalamika baada ya Ibraah kumtia gharama kubwa ya wimbo huo na Ibraah mwenyewe kushindwa kuonesha sapoti yake kwenye wimbo huo. Bando ameandika hivi: kwenye maisha ya game nimekutana na watu wana roho mbaya wengi sana, ila wewe bro una roho mbaya sana, na kama ndo usanii siamini kama usanii upo hivyo. Picha ya nje unaonyesha kwa jamii na maisha yako halisia ni vitu viwili tofauti. Wakati unapitia ishu yako kutoka kwa Harmonize nilikuwa naona unaonewa, licha ya kuwa nimesikia stori zako nyingi sana za mieyusho. Nilikuwa sitaki kuiongelea hii ishu, ila leo acha niongelee. Wakati tunaanzisha hii project yetu Oya We, ilikuwa love kubwa sana, na wewe ndo sababu ya kupelekea kushirikiana na wewe binafsi. Sikutegemea kama ingekuja kugeuka kuwa sehemu ya majuto na manyanyaso kwangu. Bando MC anaendelea, umeniingiza kwenye gharama kibao sana wakati wa kushuti project, gharama ambazo hazikuwa na huku za msingi wowote na zipo nje ya uwezo wangu, lakini nilijitahidi kulifanikisha ili nisikudisappoint. Kumbe mwenzangu ulikuwa unafanya hilo ili kunikomoa jambo letu lisitimie. Sasa kama haukuwa willing na wimbo, kwa nini usingesema tu, mimi ningeendelea na mipango yangu. Siku mbili kabla ya siku tuliyokubaliana kushuti video, nilikutafuta mara kadhaa kwa kadhaa, lakini hukunipokea simu wala kujibu message. Matokeo yake umekuja kunipigia saa 9 usiku na kusema tushuti asubuhi, nikiwa tayari nimeshailisha video la ila nilijitahidi mimi timu yangu kuorganize kila kitu ndani ya saa hayo machache ili tufanikishe kushuti, na mpaka leo sielewi kwa nini uliamua kufanya hivyo.